Hii ni Habari Kwanza.
Na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, tukiwa tunatarajia uchaguzi wa serikali za mitaa kufanyika Novemba 24, siku chache tu zimebakia kwa ajili ya uchaguzi huo kufanyika. Vyama vya upinzani, chama kikuu cha upinzani CHADEMA kimejiondoa kushiriki katika uchaguzi huo, lakini pia ACT Wazalendo pamoja na Chauma vyote vimejiondoa. Tupo katika chuo kikuu cha Iringa kuwahoji wasomi wa maeneo haya. Je, wao wanazungumziaje swala hili? Kuna faida zozote ambazo vyama hivi vya upinzani vinapata kwa kujiondoa, au kuna hasara kwa watu ambao wamejiandikisha kwa ajili ya kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wa kutoka kwenye vyama hivi ambavyo vimejiondoa? Baki na sisi, mimi ni Zamoni Mbwale, lakini nyuma ya kamera ni John Jerry.
Kwa majina naitwa Trefon Mbanga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa hapa, mwaka wa kwanza.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ukiwa unakaribia, vyama vya upinzani vimejiondoa kushiriki kwenye uchaguzi huu. Je, kuna faida ambazo zinapatikana kutokana na wao kujiondoa kwenye uchaguzi?
Kwa wanachama ambao wako chini sasa hakuna faida, na lakini wa viongozi wa chama wenyewe wanahisi kama kuna faida kwa sababu kulionyeshwa wazi toka awali kwamba zoezi la uchukuaji fomu kwa serikali, kwa viongozi wa serikali za mitaa ilionekana kwamba ni la kihuni. Sasa vyama kama vyama vimeona isiwe tabu tujitoe, lakini sasa chama kinawaumiza wananchi kwa sababu wananchi walijitokeza kwa wingi, walihamasishwa kwa wingi kuja kujiandikisha, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba wanajitoa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho watakuwa wamewanyima wananchi katika zoezi zima la upigaji kura, kwa sababu kuna wananchi walioandaa viongozi wao kwamba huyu ataweza kuwa kiongozi wetu, lakini mwisho wa siku chama kama chama kinaamua kujitoa, ambapo kisheria chama ndo mmiliki mkuu wa kiongozi, kwa sababu yani tunasema kwamba mwanachama hawezi akachukua fomu bila kuwa na chama, kitu ambacho kimsingi naweza tukasema kwamba kimewanyima haki wananchi wa chini. Chama kama chama kikiona hakuna haki inayotendeka, wanaona ni afadhali kujitoa kwa sababu hakuna sababu ya wao kuendelea kukionekana kabisa kuna uminywaji wa demokrasia, kwa sababu leo hii tunachukulia CCM walishakuwa wameshinda 96% ya uchaguzi mzima, kwa maana kwamba vijiji vyote walishakuwa wameshinda kwa 96%. Ina maana vyama pinzani vilikuwa vimebakiwa na asilimia kama 4 hivi. Sasa kitu ambacho tayari kabla hata uchaguzi hujafanyika, ina maana tayari wenyewe wameshashinda, kitu ambacho kilikuwa hakuna haja sasa kufanya uchaguzi.
Mimi nafikiri pengine kwa inaweza ikawa na faida kwa upande wa chama kwa sababu chama kilikuwa kimeandaa mtu sahihi, lakini inapokuja kutokea kwamba chama ambacho kimechukua asilimia almost 90 zaidi kabla ya uchaguzi, inamaanisha kwamba tena hakuna upinzani, hakuna ule uhuru wa kugombea tena. Kwa hiyo kujitoa kwa chama ina maana ni kwanza kudumisha heshima ya chama kwamba hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi ambao hauna haki, kwa sababu huwezi kuchukua asilimia 96 watu wagombea asilimia 4, ina maana hamna ushindani tena. Ina maana kwa wananchi kuto kupiga kura inaweza ikawa na faida kwao au hasara, lakini faida yake mojawapo ni kwamba wao wanakuwa wameepukana na baadhi ya maneno hizi zinazotembea, maneno tu ya chini chini kwamba pengine nao wamehusika katika kumpitisha wale waliopita kwa uhuru. Lakini hasara yake mojawapo ni kwamba hawajapata haki ambayo anatakiwa kupata mtu, haki ya kupiga kura kama mwanachama.
Kwa hapo wanahisi kama challenge inaweza ikashuka. Kwa kuwa ukitaka uangalie wataweza kubezi katika sehemu moja ambao ni Chama cha Mapinduzi ambao ndio CCM, ambacho hichi chama kinakuwa kina take all over kama TZ hapo, umeona? Kwa mfano sasa kama ikija mwisho wa siku akishajitoa, kwanza kunakuwa kwanza hamna competition. Sasa kama hamna competition inamaanisha kuna baadhi ya watu fulani watanufaika na baadhi ya kuna watu ambao hawatanufaika. Watu ambao watanufaika tunakuja kuangalia ni wale watu ambao Chama cha Mapinduzi ambao na pia wanaisupport, lakini watu wa vyama vingine inaweza ikawa pia disadvantage katika mtaa, kwa kuwa watu of course wanategemea labda kuwachagua viongozi katika chama chao cha CHADEMA, afu mwisho wa siku kimejitoa. Mwisho wa siku na wenyewe watagoma, kama wataanza kusema wanaweza wasishiriki pia katika yale maendeleo ya mtaa, kwa kuwa watashiriki vipi wakati hawana kiongozi ambaye anawawakilisha? Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo hapo inakuja kuwa challenge.
Athari zipo kwa sababu ukiangalia kwamba viongozi ni wanapochaguliwa wao wanatokea katika vyama mbalimbali, umeona bwana. Kwa hiyo kutokuwepo kwa CHADEMA tukasema labda CCM tu ndio iwepo, inakuwa ni changamoto kwa upande wa pili, kwa sababu vyama vingine vinakuwa havina fursa ya kufanyaje, ya kutoa viongozi wao, umeona bwana. Kwa hiyo kama ukisema tu labda wawepo CCM tu peke yake, Ina maana sio kama inamaanisha kwamba CCM ndo wana viongozi bora tu, hapana, umeona? Kuna viongozi wengi ambao wanatoka katika vyama tofauti, umeona? Kwa hiyo Chadema na vyama vingine kama hivyo ulivyozungumzia ACT kujitoa katika uchaguzi ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu viongozi ambao walikuwa wanatarajiwa au kuchaguliwa na wananchi ambao wamependwa na wananchi katika kuleta maendeleo hawatokuwepo, umeona? Kwa hiyo wana CCM ndio watakuwa wamepata nafasi kubwa sana kulinganisha na vyama vingine.
Athari lazima ziwepo kwa sababu ukiangalia kwenye vyama, wananchi wa chini kila mmoja ana nafasi yake ya kumchagua kiongozi ampendaye. Na ukiangalia kwa hivyo vyama vilivyovitoa, kuna wananchi ambao walikuwa na vyama walikuwa upande wa vyama hivi. Hivyo hapo ukiangalia kindani zaidi unakuta kwamba wananchi wanakosa zile haki zao za msingi za kumchagua kiongozi ambaye walikuwa wanamhitaji.
Madhara yapo kwa sababu chama kimebaki kimoja na udhaifu utakuwepo kutokana hakuna upinzani, na kukiwepo kuna upinzani ni kwamba hata maendeleo yatakuja kwa kasi ya juu, lakini ukiwa hakuna chama kimoja, kuna upinzani, sio rahisi yale maendeleo kupatikana kwa haraka. Kwa sababu gani? Chama kipo peke yake, hakuna upinzani ule wa kusema atanitangulia kufanya kitu fulani, hakipo. Kwa hiyo atakuwa ni ule yaani kutilia maanani sana utapungua, lakini wao watakuwa wanaona sawa.
Wananchi wanaweza kupata athari zifuatazo. Kwanza, watajipekea kwamba kama kikiwepo chama hicho kimoja, watu watajipekea kwamba huyo mtu anayetawala hicho chama kimoja atakuwa akitoa amzi lake nini, atakuwa hata kama nani amzi lake haliwezi kufaa katika jamii, linaweza kufaa kwa sababu ni hakuna chama pinzani. Hiyo inaweza kuwapelekea wananchi ni kuwa na migogoro baadhi ya mambo fulani, kwa sababu ni kwa mfano kauli fulani haitaki, lakini yeye ndo mwenye chama amekiongea kwamba hiyo nani ipite, au hamna mtu yote atakayeweza kufanya nini kumpinga kwamba hii hoja haiwezi nini, haiwezi kutufaa katika jamii. Ndo wananchi yani itawapelekea kusema kama uoga na kudolewa kwa miundombinu lazima itatokea. Kwa sababu gani? Mwingine anaweza kusema hivi, mimi naweza nikafanya muundombinu wa kitu fulani ambacho naweza kufanyia muundombinu. Natolea mfano muundombinu wa maji. Natolea mfano kwa mfano katika kijiji cha Uhambingeto. Imekuwa hiyo CCM ikitawala kwa muda wa miaka mingi sana, lakini mpaka saizi wabunge wanananiliu wananchi wanalilia kuhusu swala la maji, lakini imetawala hiyo CCM na mpaka saizi hajafanikiwa ni swala la maji. Lakini kingekuwepo chama pinzani kwamba naye atakuja kwa kauli yake mbinu kwamba nitawaletea swala la maji, ilo maji swala la maji lingeenda. Lakini mfumo wa chama kimoja kwa kweli utawadidimiza maendeleo kwa sehemu.
Athari ni kubwa, ilibidi wasijiondoe wakiwepo ili kuhamasisha sasa kwamba unachokichagua ili kiwe bora, kwa maana ikiwa chama kimoja udhaifu unakuwa ni mwingi, kwa sababu unachagua kitu ambacho hukukipenda, lakini wangekuwepo humo watu wangechagua kile chaguo sahihi, si yaani unafusiwa kitu ambacho hukutaka, kwa sababu kipo kimoja, vikikuwa vingi mtu anakuwa huru kuchagua pale panapofaa na maendeleo yangekuwa.
Kuhusu vyama vya upinzani, naona kwamba hii sio nzuri na pia haiwezi kufanya maendeleo kuweza kubalance jenda zote, kwa sababu kwanza vyama vya upinzani vikijiondoa katika swala zima la uchaguzi, tuseme hilo kwamba hata kuwepo ule uhuru wa mtu kuchagua mtu anayemtaka, utalazimishwa yani kudipendi kwenye sehemu moja ambapo kabila utakuwa unafosiwa. Nadhani itakuwa hivi ambapo mtu kama mtu au taifa kama taifa, watu hawatapewa uhuru wa kumchagua mtu anayemtaka.
Cha kwanza wasingejitoa, wangeangalia, wasingejiangalia wenyewe, ila wangeangalia kwa wananchi wote, kwa maslahi ya watu wote.
Kwa maslahi ya.
Wao mi naona kwa upande wangu mimi wameangalia maslahi yao wao kama wao, hawajaangalia maslahi ya watu wengine.
Kimsingi mimi nilichokuwa nakiona ambacho kingekuwa ni bora zaidi kukifanya kwa wakati huu, maana hata muda wenyewe naona kama umeenda. Mimi nafikiri kungekuwa na meza pamoja, vyama vikutane, vijadili namna gani tunafanya, kwa sababu kwa sasa kila mtu yani kuna kama sintofahamu, kila mtu anatoka anasema lake. Tunamwona waziri wa TAMISEMI anatoka anasema kwamba mwanachama ambaye alichukua fomu ana uwezo wa kugombea, huku tayari chama kimejitoa. Sasa kitu ambacho tayari tunakwenda tofauti na katiba, kwa sababu bila chama huwezi kuwa ukasimamisha uongozi. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwamba wakae kwa pamoja, kuwe na meza masuluhishi ili jambo lijadiliwe, kuwe na tume huru ya uchaguzi, kitu ambacho kitasaidia.
Hiyo sasa, kwa ushauri wangu, labda viongozi wa juu wangekaa pamoja wakajadiliana kuangalia ni namna gani wanaweza kutatua tatizo, kwa sababu Unapozungumzia demokrasia kama ya Tanzania inajumuisha kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo sasa Chadema wanapojitoa au ACT wanapojitoa, inamaanisha sasa hapo demokrasia inakuwa imebanwa, umeona. Kwa hiyo nawashauri viongozi wa juu wa serikali na au viongozi wa vyama pinzani waungane pamoja ili kutengeneza demokrasia ya kweli, ili tuweze kupata viongozi ambao ni bora katika nchi yetu.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, hayo yalikuwa maoni ya wasomi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wakizungumzia athari ambazo zinaweza zikatokea baada ya vyama vya upinzani kujitoa kwenye kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe pia unayo nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Lakini kwa hivi sasa tumekurahisishia zaidi, unaweza ukaenda Play Store, Google Play Store kwa wale wenye simu za Android na ukadownload app ya Habari Kwanza, ukawa nayo kwenye simu yako, inakurahisishia kupata taarifa zote ambazo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu hii. Fanya hivyo hivi sasa, uwe wa kwanza na mjanja kumiliki app ya Habari Kwanza. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, nyuma ya kamera ni John J. Lee.
Hii ni Habari Kwanza.